Unaitwa nani?
Naitwa Comrade Ali Mafuta Pacome wa Mchongo.
Wewe unashabikia timu gani?
Mimi ni mwana Yanga, tena sio mwana Yanga, ni mwana Yanga lialia.
Leo unaona utapata ushindi katika timu yako?
Ah, ushindi kwa Yanga tena sio wa kuuliza. Mtoro hatoroki. Ukishamwona mtu anapewa mtoro basi huyo hatoroki. Leo tunaingia katika dabi tukiwa na rekodi za huko nyuma zote zinatufeva. Kwanza tumecheza dabi kuanzia mwaka 65 tumecheza dabi 139 hivi. Tumeshinda sisi, tumeshinda dabi 55. Wao wameshinda dabi 40, wameshinda dabi 43 na dabi 33, 34 tumetoa nao draw. Kwa hiyo sisi ni mabingwa kweli, mabingwa, lakini sisi tuna clean sheet nyingi kuliko wao.
Huoni kama rekodi hizo ni zishapitwa na wakati?
Takuja mbele, tunazungumza kwenye rekodi afu tutakuja na mbele. Lakini sasa hivi tunaingia kwenye michuano, tunaingia katika dabi hii sisi ikiwa ndio timu bora duniani. Uliza kwa nini?
Kwa nini?
Yanga imecheza kwa katika msimu huu imecheza mechi 10. Haijafungwa mechi hata moja. Imecheza mechi 4 za ligi. Imecheza na Kagera, tumeshinda. Tumecheza na KMC tumeshinda. Tumecheza na Ken Gold tumeshinda. Tumecheza na Pamba tumeshinda. Goli ngapi zilikuwa zile? Nafikiri 6 hivi pale uwanja wa Chamanzi. Lakini tukiangalia game za kimataifa tumecheza game 4. Tumecheza na Vital'O tumewapiga magoli 10. Tumecheza na CBESA ya Ethiopia tumeanza kuwapigia pale pale Abebe Bikila, tumewapiga na wamekuja hapa wapi Zanzibar, tuliwapiga magoli ngapi yale? 6. Alafu vile vile turudi nyuma tena, tumecheza nao hapa hapa Lupaso tarehe 8 hao mabwana tumewapiga goli ngapi? Tuliwapiga goli hapa tumewashinda. Kwa hiyo tumecheza mechi 10 tumeshinda zote. Kwa mujibu wa viwango vya FIFA, timu ambayo imecheza mechi 10 na imeshinda mechi zote ndio timu bora duniani.
Huoni kama dabi ina heshima yake, inaweza ikatokea chochote kitu?
Twende kwenye dabi, twende kwenye ubora wa timu yetu, tupambanishe na ubora wa timu yao. Mimi nasema kitu kimoja, kumchungulia utamchungulia mtoto mkuu wa mwenzio utapata naye tabu. Kweli hapa kwenye dabi leo moto utawaka, moto utawawakia wao, kwa sababu sisi tunaiona sasa hivi timu yetu ya Yanga ni kama nyuki, nyuki mbele nta, nyuma asali. Kidile mwali kivike, tumesema wana Kariakoo. Kidile mwali kivike, ngoma mwache mwache, asiye na mwana abebe jiwe, asiye na jiwe atafute hata kimgomba akiweke mgongoni. Hapa kwa Mkapa Lupaso leo hatoki mtu.
Unawaambiaje wana Simba? Maana wana Simba sasa hivi wapo kwenye mudi nzuri na wanaona timu yao ina mafanikio makubwa na inaweza leo kapata ushindi.
Wao katika mudi nzuri ya kufungwa na watu wa mapenzi kule Tanga nafikiri, kwa sababu nilikuwepo pale KMC pale. Kuna watu wanasemaje kule Tanga sijui nini na nini na nini, au nakosea? Wamepigwa goli 2 na wao wakapiga goli ngapi? 2, wakatoa draw. Wanaingia kwanza wakiwa na pressure. Mimi naipa pole sana Simba kwa sababu tangia tumeanza kuwafunga kwanza, tukifunga timu nyingine, oh hiyo timu mbovu, oh nini, lakini wao wanaenda kutoa draw na Coastal. Lakini sisi hatusemi kwamba Coastal ni nini, ni mbovu. Sisi tunachokiona ni kwamba hawa mabwana wametaka hiyo ndoa yao iimarike muda mrefu. Imekuwa kama ndoa ya mkeka, oh tuzoeane tuzoeane, mara mumlete Ateba, mara mumlete Mpanzu, mara mtoe si Fedi, si nani, majina yamekuwa ni mengi.
Unaonaje kwamba Leonel Ateba leo akishinda goli na aliahidi kwamba kwenye mchezo huu atapata goli?
Nimeanza kukuambia kumchungulia, utamchungulia mtoto mkubwa mwenzio utapata tabu, kwa sababu umesema unataka kumchungulia. Ni sasa na wewe ukiwa bafuni, mtu anapita nje anaenda kwa mke wako anasema bana, mimi nataka nimchungulie bwana wako, atakubali mke?
Leo una uhakika wa goli ngapi?
Goli si 3 leo. Si tushasema goli 3.
Usije ukakimbia.
Ah, siwezi kukimbia. Sasa unakimbia hiyo wakati unashinda. Yaani nasema mtolo atoroki. Tunasema sasa hivi Yanga yetu mpaka mimi najiuliza huyu Miguel Angel Gamondi Mwargentina huyu apewe nini? Si apewe PhD tu huyu. Kwa sababu ile timu kwa mfano wewe unaipewa kuipanga, unaipangaje? Aziz Ki, Pacome, Aucho, Chama, Nzengeli, Mzize. Si hatari hilo? Bado hatujamtaja Dube. Hatujamtaja bado. Yaani sasa hapo ni hatari. Yaani ni timu ambayo wewe bwana nikikupa uipange, unaweza ukazeeka hujaipanga bado. Mwaka mzima unafikiria nimtoe nani, nimweke nani. Timu kali. Sisi tunachoamini leo Na ndio maana sisi hatuna mfungaji mmoja, wao wanamsema Ateba tu. Sisi hivi pale tukiamua kusema nani anafunga tutasema ni nani, maana mpaka aibu. Yaani useme kwamba afunge Mzize sijui.
Huoni kama hiyo ni tekniki ya mchezo, labda muone Ateba peke yake, lakini kuna washambuliaji wengine?
Hawana uwezo sasa, uwezo ni mdogo. Yaani tukienda katika hali ya kawaida, unajua muda mwingine tunaenda ushabiki na hali ya kawaida. Ndugu zetu wajipange katika kitu kinaitwa team versatility. Team kuwa versatile maana yake ni kwamba wachezaji wengi wao wana ubora unaokaribiana. Tatizo la timu zingine hizo ni kwamba wachezaji hawawiani kiwango. Ni bora ukawa na wachezaji wenye level ya wastani lakini wakawa wanawiana nini kiwango. Ina maana spidi zao zinaweza zikawiana, akili zao zinaweza zikafanyaje zikawiana. Tatizo la Simba ni kwamba kuna wachezaji wanazidiana nini? Wanazidiana viwango. Ndio maana leo hii unamtaja Ateba. We Yanga tukikwambia umtaje utamtaja nani? Sasa utapata aibu kweli. Kwa sababu pale ukimtaja Pacome ukimwangalia huko Aziz Ki, kwa sababu Aziz Ki mguu wake mmoja ule ni kikosi cha zima cha nani? Cha Simba.
Asante sana kaka.
Kwa hiyo mimi nasema tutaonana baada ya mechi hapa.
Haina shida.
Nimesema udugu umara. Udugu umekwisha. Umeona bana? Sisi Wazaramo hii ndio dabi yetu, watu wa Kariakoo. Na hii dabi yetu sisi, kawaida yetu si kwa Yanga ndio kushinda. Sisi ndio tuko Jangwani pale.
Asante sana Pacome wa Yanga, asante sana.
Pamoja sana.
Asante.